Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Jambo la kwanza hilo. Wa quwwatu aridatihi, na ile nguvu ya kudhihirisha kwake. Wa sutuu hujjatihi, na kuzagaza zile hoja zake, yani kutoa nuru ile hoja yake. Wa nabaratu sautihi, na mrindimo wa sauti yake. Sauti pia ina athar. Lakini watu wa khutba sauti hata wewe mwenyewe pengine hujisikii vizuri, au alika hapa asikii vizuri, sauti ya kunong'ona nong'ona, la, au wazungumza kwa sauti ya ukali ya kuzibua masikio mpaka watu wasikia kero, kwa sababu katika uzungumzaji nabaratu sauti zinabadilika kutokana na aina ya maneno unayotaka kuyaleta, kwamba hapa natakiwa nipandishe sauti kwenye usulubu huu, sauti ipande iwe juu, na hapa natakiwa nishuke, na hapa natakiwa niwe mpole. Sawa, wazungumza hapa zile sauti zinatofautiana. Hauzungumzi kwa sauti moja katika sehemu zote kwamba moja kwa moja, maana inapotea. Wewe jaribu kuangalia, maana inakuwa inapotea. Unapoleta taajub ni tofauti unapoleta istifham, unashangaa. Kwa sababu pia katika kuzungumza lazima ulete habari, habari ya kuthibitisha, kupinga, kushangaa, kuuliza, najibu. Yani unatanawa katika asalibu. Wewe ukishakaa pale unaweza ukaziteka akili za watu wote wakutazame wewe. Ni uhodari na ni kipaji, malaka. Wengine hupewa, lakini hupatikana pia kwa kujifunza. Ukaziteka akili za watu, ikawa hawana shughuli ila kukusikiliza wewe. Lakini inategemea na zile unapotanawa katika asalibu za uzungumzaji. Lakini ukipoa na watu watapoa na watalala. Sawa? Au wazungumza tu porojo tu, hamna hoja ndani yake, ile sutuu hujja haiko, maneno tu maneno tu maneno yako, wajua hapa, wajua hapa, asema nini huyu? Maneno hayajapangiliwa. Mara kama kule ilikuwa kule kule, alafu yule pale mwanzo pale, yani waenda huku warudi warudi. Sasa mbona hajatulia huyu, apapatika. Tengeneza maneno yako kutoka hapa na kuja hapa, kutoka hapa na kuja hapa, kutoka hapa na kuja hapa. We mtawale huyu mtu, mtawale akili yake. Sasa akasemaje hapa? Sasa imekuwaje? Uenda wamuingiza tu, wamuingiza tu, wamuingiza, kisha mtoe kazinduka, wamrudishe tena. Maneno, umefahamu? Maneno kitu kibaya sana. Maneno ni kitu cha hatari, lakini kina nafasi kubwa katika Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya jawami'ul kalim, na alikuwa ni afsahu nasi lisanan. Kwa nini? Ili risala ifike. Sasa hizi fursa tunapozipata, kama hatukujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na ufasaha wa hivyo, basi pia tusome, tujitahidi katika kutengeneza hili jambo. Kwa hiyo ile mirindimo ya sauti na mtiririko wa sauti yake pia una nafasi. Wa husnu ilqaihi, na uzuri wa kutoa kwake yale maneno. Wa muhkamu isharatihi, na lililotengenezwa vizuri au na lililozuri katika kuashiria kwake. Sio kwa juu mimbari mara warusha mikono, warusha ngumi, ufanye ishara zako ziendane na mazungumzo yako kwa mahali ulipo pale. Pale uko juu ya mimbar, sawa, huko kwenye stage ya mziki wala kwenye mimbar. Kwa hiyo hilo lazima lifahamike. Wa min adhhar mumayyizati hadha al-uslub, na katika mumayizati nzuri za uslubu huu at-takraru, kurudia rudia maneno, sio sana. Unaona bwana, unaona bwana, unaona basi, unaona bwana, maneno kama hayo. Kuna mtu anarudia ambaye hayana maana. Maneno ya kurudia rudia ni zile adilla na zile hujja, ili ziingie katika akili, maana zile za kihakika, ule ujumbe unataka kuufikisha Urudie, uingie katika akili za watu mara mbili, mara tatu. Si maneno yako bwana wewe kutafuta maneno wakati umesimama utafuta maneno, waona bwana basi, waona bwana, inachosha. Yani jipange, unaonekana hujajipanga wewe. Sawa. Na njia nzuri kabisa kwa talibu ilmi, alkhatibu, almubtadi, kabla ya kutoa khutba yake, kama nilivyozungumza jana, kaa utafakari muundo wa mazungumzo yako, unataka kuzungumza nini? Alafu katika ile muundo chagua uslubu wa kuzungumza, sio tasannu kwamba ujifanyisha. Kila kitu kina uslubu wake. Kisha tafuta maneno utakayoyavisha katika kile unachokisema. Tafakari kwamba kwa makamu hii sitapaswa kusema neno hili, hili nitaliacha, hili nitaliacha. Nitataja aya hii kwanza, aya uijue vizuri, ujue maana yake, kile unachokusudia kusema ukiainishe katika aya kwamba hapa kuna kitu fulani, kama kuna maelezo ahlul ilmi utayataja kutia nguvu pale. Ahadith, labda nitakuja na hadithi, tutataja hadithi hii kwanza, kuna muttafaqun alayhi, kisha ma akhrajahu al-Bukhari au ma akhrajahu Muslim au ghayruhuma. Wataja zile hadithi kwa mtiririko wako mzuri na maudhui yako nzuri kabisa, bila itnab ambayo ni mumil wala ijaz ambayo ni mukhil, kati na kati kwa kadiri ya makamu. Tumefahamu? Kwa itengeneza. Na kama hifdhi yako, na hifdhi ni khawan, tegemea sana kwenye kuandika nukat mpaka utakapozoea, lakini kuonyesha kwamba tapanda tu hivi hivi, mashaallah kijana kapanda bila karatasi, sio shujaa. Sisubiri watu kusifu, andika unachokisema, kiseme vizuri kwa uhakika. Ukijizoesha hivyo, unakwenda unakwenda mpaka unapata uzoefu, mpaka unapata uzoefu. Sawa? Najua wengi ni makhatibu, mwayajua mambo hayo, lakini nazungumza kwa wale ambao wanataabika na vitu kama hivi. Sasa asema katika adhhar mumayizati hadha al-uslub, vilivyo wazi zaidi vilivyokuwa adhhari katika sifa za uslubu huu, at-takraru ni kukariri kariri, kurudia rudia maneno, wastimalu al-mutaradifat, na kutumia visawe, maneno yenye kufanana katika maana, matamko tofauti lakini yanafanana katika maana, wa darbu al-amthali, na kupiga mifano, wa ikhtiyaru al-kalimati al-jazla dhati ar-ranin, na kutumia maneno mazito, jazla, jazalatul kalam au jazalatul kalimat. Kuna maneno utakuta neno moja limebeba mambo mengi ndani yake kuliko neno fulani, lenye sauti kubwa, maneno mazito yenye sauti kubwa, dhatu ranin. Wayahsunu fihi an tataaqaba dhurubu at-ta'bir, na kuna kuwa ni vizuri ndani yake kufuatana fuatana aina mbalimbali za taabiri. Taabiri zako ziwe zinabadilika badilika, min ikhbarin, kuanzia kutoa habari, kama kuna jambo la kulielezea walielezea, ila istifhamin, kwenda kwenye istifhamu, kutaka kujua, wauliza swali pale, lakini sio kwamba wataka kujibiwa, bali inafanya shaddu lintibah, kutaka kuwazindua watu, toa habari alafu wafanye istifham, ila taajubin, kwenda kwenye kustaajabu, ila istinkarin, kwenda kwenye kukanusha. Wa an takuna mawatinu alwaqf fihi qawiyatan shafiyatan linnafs, na kuwa zile sehemu za kusimama zile ni imara zenye kuitibu nafsi, yani kwamba mtu aona kwamba hapa aliposimama ni mahali sawa, maneno yametimia. Sio wazungumza wasimama mahali mpaka jamaa tetemeka huyu, sasa jamaa hajajipanga huyu. Kwa yale maneno yako unavyozungumza unawafanya watu sasa watoke katika yale mazungumzo wa kujadili wewe vingine, unawapoteza wale watu katika mazungumzo.
Lakini katika mambo mazuri pia ni ile quwwatu aridatihi wa sutuu hujjati, lakini pia namna wewe ulivyo utakavyotokea mbele za watu, utakavyojitokeza sasa mbele za watu ulivyosimama pale, kilemba au kofia, unaweza ukaingia ukaweka kofia yako kinamna namna, watu wote sasa wakawa angalia kofia tu. Sasa kofia ushaona kofia kama hii, ina maana hii ndio sunna au hiki kilemba mbona kiko hivi, mbona nguo hajapiga pasi? Umefahamu ile namna yako utakapodhihiri. Kwa hiyo toka katika mandhari iliyokuwa nzuri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi siku ya Ijumaa akivaa mavazi maalum, akivaa juba lake siku ya Eid, wakati wa kupokea wageni. Sio umetoka huko kwenye shughuli zako kwa sababu ndo khatibu, umekuja haraka haraka na kanzu zako hivi, ulikuwa fundi kapenta mathalan, umetoka gereji, wapanda hivyo kutoka gereji huko, sina kutubu mimi kutahara tu, utawasumbua watu, utawasumbua watu. Toka katika mandhari nzuri, usivae libasu shuhura, vaa vizuri. Unafahamu eh? Haya. Wa min khairi al-amthila lihadha al-uslubi khutbatu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na katika mifano bora ya uslubu huu ni khutba ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu lamma aghara Sufyan ibn Auf al-Asadi ala al-Anbar, wakati Sufyan ibn Auf al-Asadi alipoishambulia Anbar. Sufyan ibn Auf al-Asadi alipoishambulia Anbar, lamma aghara Sufyan ibn Auf al-Asadi ala al-Anbar. Anbar ni mji katika ukingo wa mto Furat kule Iraq. Sasa palikuwa pana gavana pale aliyekuwa na Ali bin Abi Talib. Waqatala, asema waqatala amilahu alaiha, na akamuua gavana wake kwa hiyo nchi ya Anbar, kwenye huo mji wa Anbar. Alaiha ya ala al-Anbar, palikuwa na gavana pale aliyekuwa amil, ni gavana aliwekwa na nani? Ali bin Abi Talib, Hassan al-Bakri anaitwa. Asema Ali bin Abi Talib kama ilivyonukuliwa, wallahu a'lamu bithubuti, hadha akhu Ghamid qad balaghat khayluhu al-anbara, hadha akhu Ghamid qad balaghat khayluhu al-anbar. Huyu hapa, huyu ni ndugu wa kabila la Ghamid ambaye walifika farasi wake au lilifika jeshi lake. Khail kwa maana jeshi la wapanda farasi, khailuhu wa rajiluhu. Rajil ni watembea kwa miguu, sawa, wanajeshi, lakini na khail ni wapanda farasi, jeshi lilopanda farasi eh? Kwa hiyo anasema jeshi lake limefika Ambar, wakatala Hassan al-Bakriya, na wamemuua Hassan al-Bakri ambaye ndiye gavana wa Ambar kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Wa azala khailakum an masalihiha, na akaliondosha jeshi lenu kutoka kwenye mipaka yake, almasalih kwenye mipaka eh. Wa qatala minkum rijalan salihin, na akaua kwenu watu wema. Ameingia akamuua gavana na akawaua watu wema, Sufyan bin Auf. Waqad balaghani anna ar-rajula minhum kana yadkhulu ala al-mar'ati al-muslima. Waqad balaghani, na zimenifikia habari, anna ar-rajula minhum, kwamba mtu katika wao, ilo jeshi la Sufyan bin Auf, jeshi lake limenifikia habari kwamba mtu miongoni mwao yadkhulu ala almar'ati almuslima, anaingia kwa mwanamke Muislamu, wal ukhra almuahida, na mwanamke mwingine dhimmia.
Imma muislamu au kafiri dhimmi, sawa. Almuahida kwa maana adhimmiya. Fayanzi'u hijlaha, akavua mitali yake, vikuku, mitali au vikuku, khalkhale ndio hijl. Fayanzi'u hijlaha, akamvua vikuku vyake, wa qulbaha, na mabangili yake, wa ri'athaha, na vipuli vyake. Thumma nsarafu wafirin, kisha wakaondoka hali ya kuwa ni wenye kupata ghanima. Wafirin, hali ya kuwa ni wenye kupata faida. Wamemuua gavana, wakaua watu wema, wanaingia kwa wanawake wa Kiislamu na wengine dhimia, wanawapokonya vitu vyao, wanawavua vikuku, wanawavua mabangili, wanawavua vipuli, kisha wanaondoka au wafirin, hali ya kuwa ni wenye kupata ghanima, wenye kupata faida. Ma nala rajulan minhum kalmun, halikumpata mtu yoyote miongoni mwao jeraha lolote, hata jeraha moja. Kalmun, sawa, aljurh, kalm bilfathi aljurh. Wala uriqa lahum damun, wala haikumwagwa kwao damu yoyote. Hata kata mmoja akasema basi yule nipambane kidogo, hakuna. Kwa hiyo hata hakuna aliyejeruhiwa yoyote wala alimwagwa damu katika wao. Falau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafa, lau kwamba mtu Muislamu angelikufa baada ya jambo hili kwa masikitiko, ma kana bihi maluma, asafan, kwa huzni, asafan, kwa masikitiko, ma kana bihi maluman, asingelikuwa kwa hilo ni mwenye kulaumiwa. Bal kana indi jadiran, bali ingelikuwa hilo kwangu mimi ni haki. Mtu huyo alikuwa ni mtu wa kuhimidiwa, kama amepambana kisha akauawa kwa sababu ya jambo hilo, huyo angekuwa amekufa shujaa kwangu mimi. Ni mtu wa kuhimidiwa huyo, si mtu wa kulaumiwa. Fawa ajaba, naona nakwenda, fawa ajaba min jiddi haulai fi batilihim. Ah, ajabu iliyoje hii kutokana na juhudi za watu hawa katika batili yao. Fawa ajaba, ajabu iliyoje hii, min jiddi haulai fi batilihim, katika kutokana na juhudi ya watu hawa katika batili yao. Wa fashalikum an haqqikum, na kushindwa kwenu au na uoga wenu wa kuacha haki yenu. An haqqikum wa fashalikum, na uoga wenu, an haqqikum, wa kuiacha haki yenu. Faqubhan lakum hina sirtum gharadan yurma. Qubhan lakum, neno ambalo husemwa katika dhambi, sawa. Basi ni wapumbavu nyinyi, wakati mlipokuwa nyinyi ni dango linalolengwa shabaha, sehemu ya kulengwa shabaha. Yugharu alaykum wala tughirun, mnashambuliwa wala hamshambulii. Watughzaun, na mnapigwa vita, wala taghzuna, wala hampigani. Wayusa Allahu wa tardaun, na anaasiwa Allah na hali ya kuwa nyinyi mnaridhia. Yushiru bilisyan ila ma kana yaf'aluhu hadha aljaysh min as-salb wan-nahb wal-qatl fi al-muslimin wal-muahadin. Sasa wanasema fanzur kaifa tadarraja ibn Abi Talib, hebu tazama namna alivyokwenda kidogo kidogo, alivyopanda kidogo kidogo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu fi itharati shuuri samiihi, katika kuamsha hisia za wale wenye kumsikiza, hatta wasala ila alqimma, mpaka akafika kwenye kilele, kwenye peak, kwenye kilele kile cha maneno yake.
Fa innahu akhbarahum bighazwi al-Anbari awwala, kwanza amewaelezea wao kushambuliwa mji wa Ambar, mji wa Ambar. Kwanza amewaelezea wao kuhusu kushambuliwa mji wa Ambar. Thumma biqatli amilihi, kisha akawaelezea kuuawa kwa gavana wake. Wa anna dhalika lam yakfi Sufyan ibn Auf, na kwamba hilo halikumtosha Sufyan bin Auf. Fa aghmada suyufahu fi nuhuri kathirin min rijalihim wa ahlihim, kisha akazichomoa panga zake kwenye shingo za wengi katika wanaume wao na ahli zao. Thumma tawajjaha fi alfaqrati athaniya, kisha akaelekea kwenye kipengele cha pili, ila makani alhamiyati fihim, mahali pamori kwao, pale mahali pa kupandisha mori. Sasa mori si mnajua gogi, mori si unajulikana kama kapandisha mori. Sasa lugha nyingine nasemaje? Nakuelewa. Mzuka. Mzuka ni nini? Ndio mori. Jazba. Kwa kuna mahali mtu ukimgusa anagusika. Kwa akaenda akapagusa pale mahali. Wa mathara alazima, na mahali pa kuamsha azma ya mtu. Wa nakhwa, na mori vile vile. Nakhwa pia ni mori kama vile hamia, lakini kuna hamiyatul jahiliya, mori wa kijahili. La yasaluna akhahum hina yandubuhum fi naibati ala ma qala burhana, ule ni mori wa kijahilia. La yasaluna akhahum hina yandubuhum, wao hawamuulizi ndugu yao wakati anapowaita. Yandubuhum ay yad'uuhum fi naibati, katika matatizo. Ala ma qala, juu ya yale aliyosema. Hawaulizi nini burhana, hawataki hoja. Umepigwa, wengine nao wapigana, hawaulizi umepigwa kwa sababu gani, labda wewe ulichokoza watu au hivi. Wana mori wa kijahilia. Sasa nyinyi kuna sehemu za kuamsha mori na hisia na jazba. Uweza kupigwa kibao wewe, ona basi bana maisha, lakini waambiwe ukapigwa kibao mkeo. Jamaa akienda pale kampiga makofi mke wako, mke wangu, mori tayari umepanda hapo. Kwa hiyo wa mathari la azima, na mahali pa kuamsha zile hisia, wa nakhwa na mori. Min nafsi kulli arabiyin karim, katika nafsi ya kila mwarabu aliyemtukufu. Ala wa huwa almar'a, ala fahamu au fahamuni, hiyo nafasi ya matharu la azima ni mwanamke. Fa inna alaraba tabdhulu arwahaha rakhisatan fi dhawdi anha, kwa sababu Waarabu huwa wanazitoa roho zao kwa urahisi katika kumtetea huyu mwanamke. Waarabu huwa wanazitoa roho zao kwa urahisi katika kumtetea mwanamke, kwani asili ya vita vya Dhatu al-Qainuqa ni nini? Mwanamke. Ni mwanamke. Tumesoma katika sira kwamba mwanamke. Mwanamke vipi? Bibi mmoja sahabia amekwenda kwa suq au kwenda duka la Myahudi ataka kununua kitu, wakaja Mayahudi wakamzingira pale, wakamwambia funua uso wako, fungua uso. Vijana wa Kiyahudi. Yule mwanamke akakataa. Mmoja yule mwanamke amekaa mahali, akaenda akamfunga kamba katika jilibabu lake, akafunga kwenye jiwe. Yule mama alipoinuka akafunikwa na nguo, akawa yuko uchi. Kijana mmoja wa Kiislamu alikuwepo pale. Kana, ukhti yangu katika Uislamu adhalilishwa namna hii, akapigana. Mayahudi wakamuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma jeshi, wakapigwa Mayahudi wa Banu Qainuqa. Faajlahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Haikutosha, akawafukuza Madina pale. Kweli mahali pa matharu al-azima. Al-arab bal al-muslim tabdhulu madha? Tabdhulu arwahaha rakhisatan fi adh-dhawd anha. Anatoa roho yake kwa urahisi kabisa katika kumtetea mwanamke. Wadifaa an khidriha, na kuitetea heshima yake. Faqal innahum istabahu himaha, akasema Ali, hakika wao Hilo jeshi la Sufyan bin Auf al-Asadi limehalalisha ile hifadhi yake, limehalalisha hifadhi ya mwanamke. Wansarafu aminin, na wakaondoka hali ya kuwa ni wenye amani. Wa fil faqrati thalitha, na katika kipengele cha tatu cha khutba hii, adhhara dasha wal haira, akadhihirisha kushangaa na kutopewa au kudangana. Ikawa kudangana kwamba mtu kama hujui washangaa, hujui la kufanya. Kwa hiyo akadhihirisha mshangao pale, min tamassuki a'daihi bil batil, kwa kushikamana maadui zake na batil, wa munasaratihi, na kuitetea batil, wa fashali qaumihi anil haqqi wa khidhlani, na kushindwa jamaa zake kuacha haki na kuinyima nusra haki. Khidhlan ni kuinyima nusra. Thumma balagha alghaidhu minhu mablaghahu, kisha hasira kwake ikafikia mahali pake. Fa'ayyarahum biljubni walkhawar, akawatahariza akawabeza wao biljubni, kwa uoga, walkhawari, na ujinga. Hadha mithalu min amthilati aluslubi alkhitabi, huu ni mfano mmoja miongoni mwa mifano ya uslubu alkhitabi. Naktafi bihi fi hadhihi alujala, tunatosheka nao katika haraka haraka hii. Naktafi bihi fi hadhihi alujala, tunatosheka nao katika haraka haraka hii. Wa narju an nakuna qad wufiqna ila bayani asrari albalaghati, na tunatarajia kuwa tumewafikishwa kwenye kubainisha siri za balagha fi lkalami wa anwa'i asalibihi, katika maneno na katika aina aina za uslubu wake. Hatta yakuna talibu khabiran biafanini alqawl, ili apate kuwa mwanafunzi ni mjuzi wa fani za maneno. Hatta yakuna talibu khabiran biafanini alqawl, ili apate kuwa mwanafunzi ni mjuzi wa fani za maneno. Wa mawatin istimaliha, na mahali pa matumizi yake, pa kutumiwa kwake, maneno haya yatumike wapi. Wa sharaiti ta'diyatiha, na sharti za kuyatoa kuyatamka hayo maneno. Wallahu almuwaffiq. Tumemaliza muqaddima, walillahi alhamdu wal minna. Safari ndefu kabisa. Natarajia inshallah mtasomeshana mambo haya, mkae msomeshane, mrudie rudie mpaka yakae sawa. Si sahali, lakini ukirudia rudia ukisomesha sana inakuwa sahali. Na ukitaka kujizoesha pia, lakini vitabu mmevichora chora, sasa rudia rudia, alafu chukua kitabu kipya usomeshe au usome peke yako, yale maneno yabaki kwako, sio mpaka ukafungue kitabu chako somesha. Ah, kitabu changu nimekisahau bwana, kwa sababu kuna maneno umeandika kule na nini. Kwa hiyo kama huna kitabu chako, kama kiliibiwa au kama kimetota na mvua, basi mambo yashaisha, elimu nayo imetota. Isiwe hivyo, eh? Kwa hiyo fanyeni mudhakara sana. Haya maneno si rahisi. Wengi wenu najua mshasoma Al Balaghatul Wadhiha, lakini wachache sana waliosoma huu mukaddima. Ndio hivyo, katika hao wengi ni wachache pengine waliosoma mukaddima. Basi khudhuha majanatan au majana, chukueni bure tu, lakini malipo yake ni nini? Ni watu kusomeshana. Tusomeshane, kwani kila anayestahili kusomeshwa asomeshwe. Hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina, hizi ni elimu za ahli sunnah wal jamaa, itakiwa zirudi kwetu, sawa. Kwa hiyo shabab, nawaambia shababu, walillahi alhamdu, shababu wako wengi, walillahi alhamdu, kathara Allahu amthalakum. Tufanyeni bidii katika kusoma, tufanyeni mudhakara, murajaa, tusipuuze, sawa. Tunaanza ilmu albayan. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.